Nikalikuta nyani hilo.
Yaani
Yule analita sije ndaeka.
kaingia mashambani.
Niko katikati ya mahindi. Nikasema nikilivamia pale nimekufa.
Kuna mahindi kweli huko?
Nikarudi mbio.
Kwa hiyo tunafanyaje?
Tutume watu waende kule.
Na si wenyewe tuwepo, sio ndio watu peke yao.
Hivi nyie mnajua uzee unawapelekesha vibaya.
Kwa nini tena?
Kwa hiyo mmekaa mmeshauriana mkaona hii nyumba muiuze, si ndio maana yake?
Tuuze nyumba.
Tuuze nyumba?
Sasa si mmeandika nyie mtu na mke wake, sijui mmeandika ukonje nyumba inauzwa. Au sijui kusoma.
Wewe umeandika mke wako?
Saa ngapi nakuta tuko hapa wote.
Sikiliza, tusije tukaribiana siku. Hebu nenda kaangalia huko nje kama kweli hiyo nyumba inauzwa.
Na kama imeandikwa wewe na mwanao.
Usinihukumu kabla bado hujasikia la kwangu.
Usikuhukumu vipi?
Anaenda kaangalia. Nataka kunipa pressure kweli. Na mfuate mamako. Huyu mtoto wa kuzaa uzeeni tabu kweli. Ndio maana anasema ingia naweza kuzaa misopi wanakataa.
Wa. Usome hapo. Mtoto huyu. Mimi kipofu sionagi vizuri, nilikosea, ngoja nikaombe majibu sahihi.
Eh. Kweli? Ah?
Kweli nyumba inauzwa.
Basi nifanye mimi tumbo likatembea bila miguu. Au mwenzangu shishika mshika.
Unajua tumtanie mzee nini wewe?
Alafu haiwezekani. Uzi mtupu. Lazima nikaangalie. Nyumba inauzwa. Ogopa matapeli. Namba 44444. Mtoto Balawi. Ningeyafuta lakini nataka aje aone mwenyewe. Aya mama. Chua hii.
Kula.
Hebu ndio baraka kutumwa. Mtu nisikia tena pressure hivi.
Ndio tumtafute sasa kwa aliko arudi atueleze kwa nini anataka kuuza nyumba.
Hiyo 10,000 haikutoshi lakini 10,000.
10,000 unanipaje 10,000? 10,000 inanitosha nini mimi? Mimi wakupewa 10,000? Eh? Mimi kwanza sipandagi daladala. Sawa? Unanipa 10,000? Eh? Yaani unitumia usiku mzima alafu unakuja kunipa 10,000. Una akili kweli wewe?
Hiyo 10,000 ambayo nimekupa wewe haikutoshi.
Wewe 10,000. Wewe 10,000 kupewa na kutosha?
Wewe ni mpenzi wangu, wewe ni mpenzi wangu, wangu.
Bwana nipe changu bwana. Mapenzi yao mimi sinaga. Mpenzi wangu. Mapenzi hayo mimi sina. Unanitumia, unanipa pesa yangu.
Ndio ulivyo.
Sawa, hivyo ndivyo nilivyo.
Ah. Kwani mimi ni wewe nimekununua au nimefanyaje?
Umenunua, umefanyaje utaelewa hapo. Sawa, mimi ninachotaka ni pesa yangu. Umenitumia usiku mzima, ulikuwa unategemea nini? Eh?
Wewe
Hey, eti mimi na wewe. Mimi naweza nikawa mtu na mpenzi wake permanent kabisa, yani tunakuja baby, mapenzi yao mimi sina. Sawa? Mapenzi hayo mimi sina, nipe hela. Leta hela bwana wewe, usiniletee mazoea hapa.
mbona iko kama ya roho si chochote.
Kama picha leo una chochote?
Sina kitu.
Sasa nitaenda kutafuta. Sawa. Maaba, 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 umeambia mimi na habari za maaba. Mimi mapenzi yao sinaga baba. Sawa? Unanipa changu nakupa unachokitaka, tunamalizana.
Sawa, nimejionea wewe nchi.
Shenzi zako.
Sawa.
Ukuuliza mimi hapa naitwa nani eh? Na tabia yangu ipoje? Umekuja tu kupakupa. Wewe, kwanza mimi mapenzi yao siyawezi. Habari nimekaa sehemu, baby uko wapi? Baby nyoko nyoko, baby umekula. Wewe mazoeo koma kuanzia leo.
Nakoma kuanzia leo, ndio. Sawa. Wewe si upo kwa sababu ya pesa. Sawa. Hamna shida. Simu yangu haifananishe thamani ya penzi lako hata kidogo. Najipiga tu biliki za mjini sasa simu yangu haifananishe. Hamna shida. Fresh, baridi. Sasa yaona baridi. Simu nafananisha simu na simu, faida simu na penzi. Simu na penzi wapi wapi? Havifanani kabisa. Penzi kingine na simu kingine.
Ehe.
Mama, nini bwana?
Ngoja. Ngoja kwanza. Nini? Nini? Si simu yangu hii.
Hii si simu yangu.
Sasa si nishakupa, kwani shida iko wapi?
Ah, yani kumbe siku zile kumbe ni mchezo ambao mliutengeneza, alafu wale wanajifanya wananipiga mimi, kumbe simu yangu umekuja kuchukua wewe. Na mimi nikasema nipite pite tu katika mitaa yenu nitakuona. Na kweli mimi nilihisi.
Kwani sasa simu yako ameshachukua, shida iko wapi?
Usiongee hivyo, nataka pesa zangu. Katika wallet kulikuwa kuna shilingi milioni 6.
Acha uongo, ile wale chineze kaka milioni 6 hiyo.
Pesa za Kimarekani. Pesa za Kimarekani noti moja ina thamani ya milioni 6 mpaka milioni 10 ya Kitanzania. Wewe unajua dola moja ya Kimarekani kwa huku kwetu ni shilingi ngapi? Unajua? Sasa mule kulikuwa kuna dola 100. Ambao dola 100 ukichange hapo unapata milioni 6.
Mimi sina sasa mimi nazitoa wapi? Mimi sijui.
No, sijui na hapo nataka kimoja baada ya kimoja kwanza katika vitu vilivyokuwa navyo.
Nisamee tu, nimeshachukua simu na nini?
Mimi sina wewe usinzingue, nitakupiga kofi hilo na kupiga kofi mpaka vinabakia vidole hapo sina muda wa kusamehe, mimi sio mahakama, sina msamaha.
Basi nisamee. Nisamee.
Mimi ninachotaka ni mali zangu, sio kitu kingine.
Sasa mimi nitakupa nini?
Utanipa nini? Mimi nataka mali zangu, sina vile cha kunipa nini.
Sina sasa hii.
Una subiri. Nipa nini?
Basi chukua wigi hilo hapo.
Una bwana, mwingi nachukua kweli.
Sasa kwa heri sasa.
Kwa heri.
Nini?
Viatu nataka. Nakuta habari za kipumbavu bwana.
Mimi naondoka.
Uondoke, subiri wewe. Nakupiga kelbu moja.
Sasa tayari nishakupa hapo.
Nakupiga kelbu moja tu mpaka mkono unabakia hapo.
Basi yaishe.
Unaleta habari za kipuuzi, umechukua mali zangu, afu nimepigwa sana mabafa mimi na wale mabwege.
Basi
Na washukuru kwamba siku zile mwenyewe nilikuwa sipo katika siku zangu za ugomvi. Ningemtoa mtu utumbo pale. Vua huo mguuni huo. Vua hizo hizo za mtu.
sasa wewe hizi za nini?
Ndio sijui kama zikinitosha navaa mwenyewe kwa hasira zangu. Habari za kipumbavu nyewe mnaniibia miki ndezi na mnaelewa wanajifanya wao panya road. Sio panya road. Mimi nakwambia mbuzi road kabisa, panya mdogo.
Shika.
So shika, so unanipa kwa hasira. Vitu kama hivyo sio vya kupeana kwa hasira.
Basi si nimeshakupa, chukua.
Baba, vua eleni hizo. Oh, nipe eleni bwana. Sisi wengine wezi wa sisi wetu wa maneno. Mimi nishakuwa mwizi kwa ajili ya kumsema mpaka kafa. Sio unatumia nguvu, unanipa eleni kwa nguvu.
Tayari tumemalizana, mimi naondoka.
Bado hakuna cha kuondoka bado.
Sasa tayari nimeshakupa kila kitu, nikupe nini sasa kitu kingine? Mimi navitoa wapi?
Bado rangi ya mdomo.
Rangi ya mdomo sasa mimi nitakupaje?
Nataka rangi ya
Wewe mbona unakuwa mkorofi lakini?
sio mkorofi, mimi nachotaka rangi ya mdomo ndo utajua unanipaje.
Sasa mimi nakupaje? Mimi nisamee tu.
Mimi sitaki mimi siwezi kukusamea, mimi nachotaka rangi ya mdomoni. Mimi hapo ndo utajua kama mimi mkorofi, mimi kwenda jela kwa ajili ya rangi ya mdomoni sioni hatari. Nataka rangi ya mdomoni. Mimi utaniua kweli, utaniua kweli. Nataka rangi ya mdomoni.
Sasa mimi
Nataka rangi ya mdomoni ndo nataka mimi.
kuwa
Sio chukua, sogea huku. Nataka rangi ya mdomoni mimi. Nikipata rangi ya mdomoni hasira zangu zitaisha. Ah, wewe. Unanipaje mimi? Nataka mdomo kwa mdomo, nichukue rangi yangu nagusisha mdomo wangu hapo na naondoka na rangi. Mimi mdomo wangu upo kama una sumaku, nikiweka hapa nikivuta hivi rangi zote zinahamia kwangu. Sogeza huku mdomo. Sogeza huku mdomo. Yako. Sasa tembea. Ondoka ndio tembea.
Kidasi!
Kidasi. Ita sio kidasi.
Kidasi!
Ita hata gorofa.
Kidasi!
Ita mtu yoyote. Ondoka.
Kidasi mwenzako ameniibia.
Inakwendea nitadai nywele. Inakwendea unatoka hapa nitadai nywele, nitadai maziwa yaje kifuani kwangu.
Na usipite tena huku, tutakukomesha.
Unikomeshe.
Tutakufanya mtungo utaona.
Sio mtungo, hata mtungaji wa vitabu. Nini mtungo? Tushapigwa sana mtungo katika maisha yetu sisi. Siogopi mimi siku zile ni wamenikuta tu kwa sababu nilikuwa nikatoka mambo yangu ya kuabudu.
Ndio nimetoka kuchukua ile hela kwa yule mpangaji. Kanipa yote ile hela. Hapa ninayo hela, niko vizuri. Subiri dada njoo. Subiri naongea na shemeji yako kidogo. Vipi tena? Hebu subiri uko hapo barabarani, kuna mtu anatuona bwana. Unataka tuweke matangazo tuna kama mabango barabarani, kila mtu ajue kinacho mambo vipi. Unaenda wapi tena?
Nyumbani.
Unaona shida hiyo. Ah, chachafuka hiyo shida. Lakini nitaitupa. Samahani kwa usumbufu bwana. Najua kwa unaelekeza kwenu. Unajua mimi sipendi kwa watu faida kuweka mabango makubwa kama barabarani au sio? Na kwa naomba utafute sehemu nini tukakae tubadilishane mawazo yani. Huku tunapiga mbili tatu mbili.
Utanunulia bia.
Nikununulia bia? Sio utanunulia bia, sema utanunulia kreti za bia. Mimi napanga kreti.
Kwa hapo ulipo una hela.
Sio nina hela, hapa nilipo mimi mtamu. Yaani gharama yako tafuta mlija unifunze tu pia. Paka basi. Hilo ndio la msingi. Yaani hapa yeye tatizo angalia chini hapo juu inanitisha. Yaani kila muda nataka nikimbie, najua chui. Najihisi nipo mikumi mikumi mbugani.
Unazitupa. Sasa
Hapo kidogo afadhali. Sasa unasikia? Sasa hapa hii ndio sehemu yetu ya kujidai.
Hapa.
Hapa. Ah, hapa mimi alwatani, hapa mimi alwatani.
Hapa.
Hii simu yangu ya magrupu grupu hii bwana. Kwa biashara.
Nipe basi.
Ah, simu nitakupa, kuhusu simu.
Nipe.
Ah, nitakupa, yaani nataka nikutafutie simu kubwa kimo chako.
He. Kimo changu tena.
Sinaingia tu nani YouTube na download tu kimo chako na miaka na urefu wako, simu kama yako inakuja.
Uongo wewe.
Serious.
Eh.
Kunywa baby.
Ngoja nimpigie mama maana ataona nimechelewa.
Ah, mama. Ah, okay, mpigie kweli sana. Good idea. Hamna wasiwasi. Anasemaje? Haina shida. Kunywa. Hamna tatizo. Na amani.
Mimi na amani.
Kuwa na amani.
Mimi na amani. Sinajua niko na wewe.
Kwa Bidi Karume, yani amani ya moyoni yani.
Maeneo haya hauna mwanamke nisije nikapenda.
Mwanamke si wewe, mwingine wa nini? Mwanamke wewe bwana.
Kwa niko peke yako.
Tena mwenye rangi yako. Wala hujatumia na ule mdogo wake yule nani? Kalo na mdogo wake Light. Rangi original kabisa.
Una vituko wewe. Una vituko sana.
Kawaida tu.
Mjomba, shikamoo.
Mopi. Alaba. Hela ya kula? Unamjua huyo? Sasa hela ya kula mimi nitoe wapi?
Hadi unavyotoa
Okay. Mimi nakusikiliza wewe tu.
ya mtoto kama huyu, Mungu anazidi kukuneemeshea, Mungu anazidi kukuzidishia. Umeelewa vizuri?
Ndio.
Mtoto kama usipomsaidia, uwezi janga gani litakukuta.
Ndio.
Sisi tunakunywa, mimi nakunywa pombe, unakunywa juice. Sawa?
Sawa, yeah. Yaani bahati yako sana ushemeji yako huyo. Shika hapa kushiriki yako yani.
Asante mjomba.
Hamna wasiwasi.
Asante.
Ah, ikichanganyika na yako safi kabisa. Alonzo.
Unajua watoto kama hawa wanapokuwa na matatizo. Nini? Expire au?
Lakini kuna simu tatu hapa. Naangalia simu yangu moja sioni, labda nimeweka humu. Si niko na simu kubwa yenyewe hapa jamani.
Jamani, si zilikuwa simu tatu?
Ah, masiala haya. Ndio, tatu maskini. Hapo ndio ile ile ya ofisini yani, yenye magrupu yangu yani. Aya we. Ah, ule mtoto. Shaibiwa. Mimi ndio nikataa kumsaidia. Yaani hawa watoto siku hizi ndio walivyo. Ukimwona mtoto anakuja tu hivi unajua huyo kuna kitu anakitaka. Ah. Yeah.
Utafanyaje sasa?
Hapo ile simu yangu yenye kila kitu ile maskini. Yaani ndio ile kila kitu simu yangu. Mama yangu.
Sasa utafanyaje baby?
Hapo ndio yenye magrupu ya biashara yangu. Da. Unaona?
Yaani paka pombe yenyewe imekuwa chungu. Pole. Usijali sana, sawa? Mimi ngoja niwapigie simu customer. Ah!
Ile simu yangu yenye kila kitu ndo naitegemea ile zote.
Hiyo. Hello? Unaongea na Paschalia. Napiga simu kutoka Kigogo. Samahani, rafiki yangu ameibiwa simu afu line yake ina pesa nyingi sana. Ameomba nimsaidie kuongea. Yeye hawezi kuongea, amechanganyikiwa.
Aina mwambie Sony simu Sony.
Namba ya simu 0759
0759 08 08 53.
080853. Namba siri 1990.
1990.
Aya, asante. Basi sikiliza, usibegi.
Kisha iba yule ni yule mtoto. Mimi ndio maana nakataka kuwasaidia watoto kama wale.
Atakuwa yule mtoto ndio sawa, lakini hata dereva wa
Hatari
Unapambana nao nani ndugu yangu mpaka
mimi na dada sister hapa sasa unajua.
hapo?
Harakati za pita kapita tena. Pita kapita vitu viko kwenye damu.
Ah. Tena wewe bwana wewe, mtoto mdogo na maajabu makubwa wewe.
Ni damu.
Au ndo dunia ya Mungu vitu vya mzungu.
Kumbe ni
Bwana, empiga sifu moja kwanza.
hatari.
Au sio? Weka weka.
Oya oya, dogo njoo.
No, ngoja nimshike dada sister. Ngoja dada yangu, dada.
Niaje? Vipi? Poa. Shilingi ngapi?
Ile
Leta hela.
hela iko nyumbani.
Asa hela unaweka nyumbani, mama yako akichukua, mama yako mwenyewe tamaa mbele.
Hamna, aweza akachukua.
Sasa sikiliza. Kalongo namba sasa kafanya makusudi anajua mwenyewe sawa. Kwa hiyo kasema anataka nini? Anataka tuonane. Nitakupanga au sio?
Na bwana anaenda hivi mitaa ya kati anaenda kunywea pombe zake.
Za kushtua.
Bibi anasema atakuja leo mapema.
Ilibidi tufike mapema lakini swala la foleni barabarani unajua.
Ah, siku hizi mtihani mkubwa siku hizi wallahi, foleni kila tunapopita.
Ila tunamshukuru Mwenyezi Mungu tumefika salama, jambo la kumshukuru.
Ah, kabisa tunashukuru. Karibuni sana. Haya, watumia kinywaji gani bibi wewe?
Ni maji.
Maji bwana? Eh, bwana?
Mimi pia maji.
Maji eh? Inshallah nikaletee maji.
Asante. Mashallah, nyumba yako Mwenyezi Mungu kujalia.
Alhamdulillah, alhamdulillah. Tumejitahidi kujenga mapema. Kama anavyomwambia bwana Hamis Kidasi hapa asome, maana si unajua mambo ya kusoma haya ndio kama hivi, nyumba unapata.
Kama nilivyokuambia, huyu ndo mdogo wangu, tunaishi na shangazi yetu. Baba na mama washatangulia mbele ya haki.
Ah, poleni sana, poleni sana. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun.
Asante. Amina. Mipango ya Mwenyezi Mungu hiyo.
Kabisa kabisa, Allah mipango yake Allah kabisa. Poleni sana.
Ndio. Asante. Si unajua tena nyumba ikishakuwa inamilikiwa na mtu mwingine, mtu ambaye sio mzazi mwenyewe.
Ah, kabisa kabisa, ya matatizo yanakuwepo kidogo.
Kweli matatizo kwa mwanadamu. Basi sisi tusikae sana tukuache.
Basi bibie, mimi na yeye kama tulivyoongea, tutafanya mambo ya msingi, nitakufungulia mabiashara, maisha yaendelee, uwe na biashara zako inshallah.
Amina inshallah.
Lakini pia jambo la kheri nilokuambia nataka kukuoa pia ulifikirie bibi, unajua tena mimi siwezi kufanya mambo mengine bila kufanya ndoa, itakuwa haifai.
Haina tatizo, basi mipango ya Mwenyezi Mungu. Haya. Haina tatizo, basi si twende.
Ah, inshallah.
Tusiende bila dua, si unajua mabarabarani kuna vitu vingi.
Ah, inshallah. Ah, inshallah, karibuni sana.
Asante.
Ah, inshallah basi Mwenyezi Mungu atie wepesi katika safari yenu, mfike salama huko mnapoenda. Amin inshallah. Sawa, mfike salama jamani inshallah. Haya bwana Hamis Kidasi inshallah basi shehe wangu.
Haya shehe, sisi tunaenda bwana.
Haya. Haya.
Ah, ukae salama.
Haya. Muda wa maghrib sasa, jiandae kwenda kusali. Subhanallah. Huyu mtoto alikuja.
Haya tena, mambo ya kuperuzi. Tena deka nikudekeze. Vote vipo humu.
We chizi, usiniletee uchizi wako, sawa? Yule Mpemba umemchukulia nini?
Mpemba kwani kafanya nini?
Mimi tabia yako sijaipenda. Kwa nini sasa umemwibia yule Mwarabu eh?
Kumbe wewe ulikuwa na mapenzi 100%.
Sio kama mapenzi 100% Kidasi. Mimi nimeshakuwa tufanye vitu vingine, sawa? Afu nitakukung'uta. Wewe fanya.
Hey, vipi? Eh?
Vipi?
Nataka kupigana.
Nimechoka mama.
Umechoka kufanya nini? Usilie mimi.
Mama, mimi nimepata bwana wa Kiarabu, sawa mama eh? Nimempanga vizuri Kidasi. Vaa kanzu, mimi nivae dera. Twende, tumetoka hapa tumeenda mpaka kwa Mwarabu mama. Tumefika kwa Mwarabu, mimi sina ile wala lile.
Basi sasa usilie, eh?
Narudi nyumbani Mwarabu ananipigia simu, Kidasi kamwibia simu. Na nahisi simu yenyewe ndio hiyo. Mama, mimi nitatumika kwa wanaume mpaka lini mama? Nami nataka niolewe na kwangu.
Basi nyamaza wewe.
Nini?
Unachokifanya sio kizuri, sawa?
Ndio mama.
Rudisha simu mwenzako. Usipende kugombana.
Ashika basi simu, mimi sitaki tugombane gombane milolongo iwe mirefu.
Wewe chukua.
Chukua. Usipende kugombana. Nyinyi ndugu.
Dada na wewe bwana, mlolongo usiwe mrefu, usiwe mrefu. Shika hapa simu.
Chukua kama badili kupata mwenyewe sasa.
Na unaogopa ubadili, mjanja mzima unaogopa ubadili.
Chukua. Yashaisha, chukua simu.
Usingekuwa unafanya yale mengine, shika.
Haya.
Sitaki
Tafuta usambaze.
Mimi simeniona mimi kitega uchumi cha nyumba yenu.
uniharibie siku, mimi naondoka.
Ilibidi nitumike.
Yameisha. Yameisha mwanangu,
Nikae ndani
Mimi naondoka
yashaisha.
nitumike niwalishe nyinyi.
bwana.
Yashaisha.
Hata ulivyokuja. Upo. Maana nilikuwa na wazo nitakupata wapi.
Kwani pole.
Nipe pole kwanza shoga yangu. Asante yalionikuta. Hey. Jana si nikapata danga mwenzio.
Ehe, kawaje?
Upo. Nimejituma mwenzio. Nimenengeneka mimi.
Ehe.
Kutoka hapo kaenda kuoga. Kwenda kuoga si nikachomoka.
Kwa maana yao umekopwa.
Sijakopa shoga.
Isipokuwa kaiba nini sasa shoga yangu?
Nimeiba. Upo.
Eh?
Nilichokiiba.
Ehe.
Pia nikuoneshe maana nisonge na mdomo. Kia.
Yaani hiki ndio mwana cha kuiba, eh? Wewe ni mambo yako kaa Kidasi. Sasa kitu gani kiunaiba? Unauza shilingi ngapi hichi, eh? Yaani wewe
Ndio maana nakwambia nipe pole mwenzio alionikuta.
Pole sasa yote tisa shoga yangu. Sawa eh? Mimi na wewe yani mambo fulani fulani hivi tunaelewana wenyewe, ndio maana shoga yangu mimi leo unanoga uongo shoga yangu. Yule mkaka mweupe mweupe anakaa hapo mtaa kati unamjua?
Yupi?
Bwana anatembeaga naye siku ile.
Ah, Tawile nipe kaifa.
Ehe, yule yule. Sasa yule kanituma shoga. Sawa, ainaga ushemeji. Ninapopita mimi na wewe kupita so zambi shoga huo.
Hilo nalo neno.
Habari ndio hiyo mama. Sasa kasema kakuelewa. Wacha. Habari ndio hiyo shoga yangu. Sasa mimi cha kufanya hapana kupa namba yake ya simu, sawa? Ukimpigia simu unaambia mimi Lili namba yako kanipa pasi. Yeye ataingia kingi. Wewe unaingia? Au sio shoga yangu?
Sio mchungu.
Sasa hapana. Shoga sio mchungu. Mimi naweza kukupeleka sehemu ambayo sio hela anatoa. Na akikukopa usipate shida. Asipokupa hela unabeba hata feni. Hujaona feni ana rice cooker, mlenda unabeba hata rice cooker. Ukiuza mwenzangu upate 30,000 sio mbaya.
Hilo hilo ndo nalotaka mimi.
Hamna kukopa hapa, kopi mtu mama, sawa? Mwili hamna kutoa sandakalawe.
Hapo ndo nataka kuongea wewe.
Sasa je, wewe nenda naye. Sasa mimi nakupa namba yake ya simu. Sawa? Nakutumia message nakupa namba yake ya simu. Nikishakupa namba yake ya simu, wewe mpigie mwambie mimi Lili, rafiki yake Pasi, nimekupigia simu Pasi kaniambia una shida na mimi. Nini? Umeelewa shoga yangu? Habari ndio hiyo.
Niache bwana.
Nimeshakwambia kwamba yule rafiki yangu mbona kwa kuelewa.
Sitaki bwana. Wewe nimekumisi, nimekuona.
Kwani usimame nikwambie lakini
Wewe mimi sijakuona, kwa mimi taila.
rafiki yangu mimi nakwambia.
Wewe rafiki yako mnakumbe tena rafiki yako. Wewe usilete habari hizo wewe bwana wewe, achana na mimi bwana.
Sasa kumbe tena kitu gani? Kwani kufanyia kitu gani? Yule rafiki yangu.
Sitaki, sitaki, sitaki.
Kwani nashindwa kuongea na rafiki zangu? Ah.
Wewe rafiki yako anakubusu rafiki yako. Kuna rafiki, kwanza kuna rafiki wa mwanamke na mwanaume. Eh?
Rafiki yangu yule pale sio mtu wangu.
Wewe bwana sitaki bwana. Wewe sio sitaki. Kuanzia leo ni wewe kwa habari zako na habari zangu. Sawa? Tusijuane yani. Habari zako habari zangu.
Lakini mbona kwa sio muelewa?
Wewe nakuhudumia kila kitu. Ah, si dharau sasa hizi. Achana na mimi bwana choko. Wewe achana na mimi. Wewe dili na maisha yako. Sawa?
Sio hivyo lakini mbona kwa muelewa? Kaa chini tuongee.
Nishakwambia sirudi.
Yule pale sio mtu wangu mimi.
Wewe. Umesikia? Wewe bwana ni
Sasa bwana wewe. Mimi nishachoka kula maharage, leo nataka nyama.
Alafu wewe ungejua mabwana afya wote anazungumza maharage, anaongeza kila vita vyote.
Mimi nimechoka mume wangu, wiki nzima tunakula maharage, inakuwaje?
Sasa unampigia kelele nani?
Mume wangu wiki nzima tunakula maharage, inakuwaje nataka nyama?
Sio tule maharage tukanunue miguu ile ya kuku, tutoke tunatafuna tunaonekana tumekula kuku. Hiyo nayo akili vile vile.
Sasa bigi kuku na chakula. Una vituko.
Si mboga wewe pika maharage, miguu ya kuku inakuwa kama tumalizo.
Ah, nimechoka bwana. Maliza hapo, fanya shughuli zako, si unafanyaje? Utafute nyama.
Shikamoo.
Marhaba.
Marahaba vipi?
Kama kwa mnyonge hivi.
Unaumwa? Eh?
Sasa mbona usemi?
Wewe una nini?
Mama Kidasi. Yaani mimi sijui kama Kidasi atatoka.
Atafanyaje?
Atatoka wapi? Yuko chumbani?
Kidasi kakamatwa.
Wapi?
Amekamatwa na polisi.
Kisa?
Kutana na mtu huko sijui kampiga, sijui kamfanya nini, mimi nashindwa hata kuelewa.
Kwa hiyo
Mtu sika.
eh? Kwa mwanangu kaua.
Nashindwa kuelewa kama
Kwa hiyo yuko polisi Kidasi.
hilo jibu kama kaua au amemsikizia.
Eh?
Kwanza ni swala la kutafakari. Maswala kulia sio msaada wote kati ya mimi na wewe. Kwanza tutafakari. Sasa wewe unafikiri nini?
Sasa kashasema mtoto hapa, sijui kama atatoka, maana yule mtu kafa. Eh?
Kwa hiyo na kauli yake kasema hivi, sijui kama wamemsingizia au kama ni kweli. Basi kuna utata, lazima tukapate kituo cha polisi uhalisia wa jambo lenyewe, kama ni kweli au la.
Hiyo ndio chumba sasa, twendeni kwa polisi.
Inaweza ikawa kweli na inaweza ikawa uongo, maana hapa mtaani watu waishachoka Kidasi. Kila mtu anamwongelea Kidasi kwa mambo mabaya.
Kwa atakuwa labda anamsingizia.
Inaweza ikawa kweli wamemsingizia au mdogo wangu yule naye akili zake anazijua mwenyewe.
Hawezi kuua bwana.
Anaweza kaa kweli kafanya yeye, bahati mbaya dada watu akafa.
Sasa labda jaribu kufuatilia uende, afu tuletee majibu. Majibu utakayotuletea tutajua nini cha kufanya.
Sasa mimi hapo nifuatilie nafuatilia kitu gani tena baba?
Si uko polisi.
Ngoja nikukumbushe. Kuna wakati Kidasi alikamatwa hivyo hivyo. Wewe ulifanya ukamtoa.
Tulienda.
Kwani yule mtu umemsahau?
Nikaongea na polisi tena, nikaongea naye
Ehe, hiyo ndio.
Ehe. Ndio ninavyosema mimi, kafanye huo mchakato tuangalie.
Sasa usiende unalia.
Usichoke kakaako, sasa unamchokea nani?
majukumu ya watu wazima mnanipa mimi. Yaani wewe baba unashindwa kuinuka kwenda ukajua mwanao unafanyaje, wewe mama unashindwa mnanituma mimi.
Sasa ndo najuana na maaskari. Nakuja. Mimi ngoja nifike hapa nakuja.
Wale ninavyoogopa nikisikia wanapiga ile mibuti yao mimi naanza kuumwaga.
Nishachoka.
Wewe mwenzetu kijana.
Kwa wewe unajirahisisha kwa sababu ya mdogo wako, sio?
Sina maana hiyo.
Umekuja hapo umenipa mahaba mazuri sana kwa sababu unataka mdogo wako atoke, si ndio?
Fei, naomba nisaidie, nimebaki mwenyewe.
Ile siku kama unanipurusa vihela vyangu hapa, siku ya mwisho unataka kuondoka na vikokoro vyangu, umetaka kubeba makabati, unataka kubeba si ungeyatoa na nini? Umetaka kubeba kila kitu. Kisa tu nimeshindwa kukupa pesa. Leo unakuja tu Fei, naomba nisaidie, Fei, naomba nikusaidie.
Nisaidie. Sina msaada mwingine.
Ah, wewe mimi kwetu mwiko sana kunipigia magoti kaa. Kaa. Siku unanibania pua kabisa. Wewe mimi mwenzio sijawahi kupendwa. Kaniacha mimi afande wa watu nikaingia miguu saa 62 yote kwako wewe. Afu kumbe hamna kitu. Ulikuwa unataka kunitumia, sio?
Hapana, mimi hapana.
Wewe lengo lako nichezee mimi, si ndio?
Mungu.
Sasa ndio unaongeaje hivyo? Sauti hiyo unaongeaje hivyo? Mimi sasa sikiliza nikwambie kitu. Kuna bahati unajua kwenye fikra zangu wewe ni bado nakufikiria. Yaani nakufikiria nikurudie tena. Lakini kama ungoja nikoleza siku ile sikuwafikiria kukurudia. Yaani sasa hivi sidhani kama ningeendelea kukusikiliza. Aibu ni akafanya nini?
Amekamatwa sasa. Inasemekana kwamba ameua. Lakini mimi najua Kidasi hajaua. Yeye aliniahidi atafanya kila kitu, lakini hawezi kuua.
Umesoma mpeleka kituo gani?
Kituo chenu.
Toka.
Mama.
Sababu umepima vipimo vyote, fingerprint zote zinajulisha kwamba ndio. Na huyu hapa amekosa sana kufungwa miaka 20. Yaani amekosa sana miaka 20. Naweza wakafanya wakamnyongelea mbali wakakiua kama kuku kabisa. Mimi nakwambia.
Sasa
Nini familia wao kwanza uliniambiaga una baba, una mama, kumbe najua una baba yako ile bonge kama tukunyama. Najua kabisa wewe na mama yako, najua kila kitu. Kwa hiyo kama familia ndio kwa familia ya kishenzi hivyo, sasa hiyo ndo hasara kwenu. Yule hatoki.
Yote umetaka wewe.
Sio wakati wa kulaumiana huo.
Sio kwenda kulumana kivipi? Umetaka wewe. Wewe na maana unashindwa Mimi lazima nikulaumu mume wangu.
Sio wakati wa kulaumiana.
Kwa nini sikulaumu?
Wewe ndio uko unamfichia, akikuletea hapa vitu na unakuja.
Mimi.
Sikio umepika kuku hapa, kuku kaleta Kidasi.
Hatujala wote, hatujala wote. Yule mtoto wako kiume inabidi wewe ungekuwa mkali kumkanya mwanao.
Sasa unanilaumu nini kwa? Niwe mkali wakati akileta hela unatia mfukoni.
Ah, bwana usiache. Mimi mwanangu akifungwa mimi nalia na wewe.
Na mimi ninalia na wewe kwa sababu tumekula hela za Kidasi nyingi.
Nakwambia kabisa. Wote tumekula, wote tumekula. Lakini ndo nakwambia mwanangu akifungwa unanieleza mzee.
Nani? Sio mwanao, mwanetu. Mwanao umemleta wewe peke yako.
Ndio.
Ona itaweza kuleta.
Wewe kama hizo kuku wote tulikuwa tunakula, lakini wewe ulikuwa mkanye mwanao. Anakuja kwa unaambia kabisa, kaini basi ukafanya nini? Wewe mwanangu, sina nini?
Lakini wewe mbona unataka kunikera?
Anakuletea mishati hii nini unavaa hapa?
Hivi mimi nakuuliza wewe, mara ya mwisho kupigwa ilikuwa lini? Maana naona siku hizi umesahau kabisa swala la kufumuliwa.
Hivyo nipige kwa sababu gani? Vipi? Eh?
Imeshindikana.
Imeshindikana, imeshindikana vipi?
Sasa mbona umelegea kama umekuwa pombo sasa hivi wewe?
Kidasi hawezi kutoka tena.
Hawezi kutoka.
Ndio huyo askari alivyoniambia, wamechukua maiti, wameenda kuikagua, wamekuta fingerprint ni vidole vya Kidasi. Kwa hiyo Kidasi ndo alofanya hilo tukio.
Kwa maana yeye ndo kaua.
Mimi anakuzia jela.
Tume mwanangu.
Sasa
Mimi nilikwambia wewe hapo wewe tunataka
uliniambia nini? Uliniambia nini sasa?
Nilikwambia nini wewe hujui? Wewe mtoto anaenda kwa naiba anarudi, watu kusema kumkanya mwanao hamna, eh? Hata kusema kumpiga. Sasa tazama sasa mwanangu kashafungwa, namtaka mwanangu.
Sasa mimi nikamletea wapi?
Utajua mwenyewe utoka tu ukatafuta kwa polisi, sitaki nataka mwanangu.
Makosa umeyafanya wewe.
Na wewe si ndo baba yake. Wewe si ndo mwanamume mwenzio yule.
Wewe si mamako, wewe si mamako.
Mimi nikimwona kidogo namuonea mtoto, si unafanya nini? Si unafanya sasa unaona?
Sio naona tunaona.
Mimi nachotaka hapa tu mimi mwanangu.
Na mimi nataka mwanangu kweli.
Hata usigombane, sawa? Na wewe baba.
Lakini tunabidi tukubali kweli makosa tumefanya. Lakini tule tumeshachelewa. Kidasi hatutamuona tena.
Jamani mwanangu. Sikubali bwana.
Sasa ukubali ufanyeje? Saidiane kulipa.
Tuuze tu basi hata hii nyumba tukamtoe.
Alafu tukimtoa atakapo lini?
Si utajenga nyingine.